Usafirishwaji wa korosho kutoka kwenye maghala makuu kwenda Dar es Salaam kwa njia ya lori. Ikifika Dar es Salaam inasafirishwa kwa njia ya meli kwenda India, kwenda Marekani, kwenda Vietnam na kwingineko. Jambo hili na mkuu wa mkoa aliyeondoka lilipigwa marufuku. Miaka ya nyuma ilikuwa inasafirishwa kwa staili hiyo. Vyombo vya ulinzi na usalama vikagundua kwa nini korosho ya Mtwara ndio pure cashew Tanzania, korosho ya mkoa wa Mtwara pure cashew, lakini bei haipandi ukilinganisha na korosho zingine. Wakaja wakagundua kwamba korosho za Mtwara zikisafirishwa kwa njia ya lori mpaka Dar es Salaam, wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu wananunua tani 5,000 Mtwara, tani 5,000 Mkuranga, ambapo Mkuranga ndo kuna korosho chafu, wanachanganya na korosho safi kupeleka wapi? India au Vietnam. Mkuu wa mkoa akapiga stopu, korosho zote zikawa zinasafirishwa kwa njia ya bandari ya Mtwara. Na mwaka huu rais alipokuja akisomewa taarifa ya bandari pale Mtwara, alielezwa kwamba mwaka huu tumekusanya almost 3 billions, haijawahi kutokea kwenye msimu wa korosho. Mkuu wa mkoa ndio aliyetusababishia kwa katazo lake tumepata hizi pesa nyingi, hatujawahi kupata. Kwa tunaomba msimamo huu uendelee. Sasa nimwambie Mheshimiwa Rais, korosho zinasafirishwa kwa njia ya lori sasa kwenda Dar es Salaam. Madhara yake mwakani korosho tutauza bei 2,800. Wakulima hawa wataanza kututukana tena, na haya mambo yanafanywa na wafanyabiashara tena wengine wazawa wanasafirisha korosho, wananunua tani 10,000. Labda mimi Chilumba nimepewa oda tani 10,000 India, tani 5,000 nanunua Masasi, tani 5,000 naenda kununua Mkuranga. Sasa tofauti yake angalia, tani 5,000 nilizonunua Masasi kilo 4,000, tani 5,000 naenda kununua Mkuranga kilo 1,000. Nikitafuta wastani 5,000 na 1,000, wastani wake 3,000. Baada ya kuja kununua hapa kilo moja 4,000 na kitu, wewe ukapata hela, unaenda kununua korosho zingine kwa unachanganya. Zikifika India wanakuta korosho ya Mtwara si bora kama tulivyoitegemea kununua 4,000. Kumbe korosho ya Mtwara imechanganywa na korosho ya Mkuranga. Ndivyo wanavyofanya wafanyabiashara. Mkuu wa mkoa akakataza. Sasa hivi serikali ile ile ya mkuu wa mkoa imekataza, huyo sijui aliyekuja sasa ameruhusu adono, lakini korosho zinaenda Dar es Salaam. Na hilo katazo kama likiendelea kubaki hivyo, limefutwa, tusubiri kujikuna tu maskini tena vile vile. Korosho kuuzwa 2,000 1,800.